Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ameliponda pendekezo la China la kusitisha mapigano nchini Ukraine, akisema Beijing haiko katika nafasi nzuri ya kufanya mazungumzo ya kusitisha vita hivyo. China haina uaminifu mkubwa kwa sababu haijaweza kulaani uvamizi haramu kwa Ukraine, aliwaambia waandishi wa habari huko Tallinn. Akiongeza, Beijing ilitia saini makubaliano na Rais wa Russia Putin siku chache kabla ya uvamizi huo. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen aliunga mkono maoni ya Stoltenberg akisema China haijashiriki mpango wa amani, lakini kanuni tu kadhaa na chache. Lazima watazame kwa jicho la uangalifu. Na hiyo ndiyo hali ambayo China tayari imechukua upande, kwa mfano kwa kusaini urafiki usio na kikomo kabla ya uvamizi, alisema. Kwa hivyo tutapitia pendekezo lao bila shaka, lakini tutaziangalia na kuzihusanisha na matendo ya nyuma ambayo China imechukua. Wakati huo huo, Ukraine inakaribisha kwa mikono miwili pendekezo la China la upatanishi kati ya Kiev na Moscow. Naibu wa kwanza wa waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo amesema, tunakaribisha mpango wowote ambao unalenga kutafuta amani na kusuluhisha vita. Sisi ni nchi ambayo ina nia ya kuwa na amani ya aina yoyote, kwa sababu tumekuwa tukiteseka kwa mwaka mzima. Emine Dzhaparova aliambia Al Jazeera kutoka Kiev. Waraka ambao tuliupokea leo asubuhi unaitwa msimamo wa kisiasa wa Uchina kuhusu mzozo huo. Tutausoma kwa makini, aliongeza. Kitu pekee ambacho ninataka kufafanua ni msingi wa amani hii, kwa sababu tunaamini katika haki na amani ya haki na sio kutuliza mambo.